Kumtambulisha kwa upekee kabisa ndugu yangu, rafiki yangu ambaye amemtafuta mgeni, amefanya fujo zote hizi kwenye mitandao ya kijamii, akawaambia watu watakuja na mgeni wake, na alhamdulillah, mashallah, msemaji wetu, meneja habari na mawasiliano Young Africans, mwenye mgeni wake, mwenye shughuli yake, lakini pia ni kaka yangu Ali Shaban Kamwe.
Kwa heshima na taadhima kabisa, Alwatan Abdulaziz ni mtu ambaye anapewa jeuri. Yaani ukimwona anakaa anatamba anavimba, anapewa jeuri kwa sababu anafanya kazi ndani ya klabu kubwa na namba moja katika nchi hii ya Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Klabu ambayo ina wachezaji wazuri, klabu ambayo ina rais mkubwa, klabu ambayo sio tu ina mpira mzuri na ina pesa. Bibi Ruksana, shemeji yangu, usijali. Yaani kuhusu swala la matunzo tu usijali. Yaani huyu mtu anafanya kazi kwenye sehemu ambayo ina hela nyingi sana. Yaani GSM anamfanya Abdulaziz awe na jeuri kubwa sana. Sasa kwa heshima na taadhima, kutoka klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Ali Saidi, rais wa Young Africans, kwa heshima kabisa kama ambavyo umeheshimisha Young Africans, uje muheshimishe Alwatan Abdulaziz hapa kwa kuja kula kipande hiki cha keki, ishara ya upendo kama ambavyo wewe umeonyesha upendo kwake na kuja katika ukumbi huu kwa ajili ya
Ule usiku ambao tulikuwa tukiungoja kwa hamu sasa umewadia, usiku wa Al Watan. And of course kila mmoja alikuwa akitamani kujua ni kitu gani kitaenda kutokea, kwa sababu afisa habari wa Yanga Sports Club, namzungumzia Ally Kamwe, alitangaza rasmi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kueleza kuwa anahitaji kupata mrembo atakayeweza kuingia naye kwenye usiku wa Al Watan. Sasa huyu ndiye mrembo ambaye afisa habari wa Yanga aliweza kutimba naye. Kama ambavyo mnamfahamu, Ally Kamwe amekuwa ni mtu ambaye akizungumza kwenye mitandao, amekuwa akionekana uwanjani akizungumza vitu vingi ambavyo vinainua ushawishi mkubwa sana. Mimi nikatamani kujua wabongo walivyo na maneno na mambo mengi sana watamzungumziaje binti huyo. Of course mimi nimevutiwa na namna ambavyo watu mbalimbali wamempokea mrembo huyu. Huyu ni binti ambaye wengi wamemzungumzia vizuri sana na wengi wamekiri kwamba ni binti mrembo kweli kweli. Lakini ukimwangalia kwenye video hapa, baada ya kuitwa kwenda kula keki hapa mbele, binti kama alikuwa ana wasiwasi hivi, ana uoga uoga kwa mbali kama utamwangalia vizuri, na baadaye kama Ally Kamwe akaweza kumuokoa. Kitu kingine ambacho utabahatika kukiona kwenye video hii ambayo nimekutengenezea video nzima, mimi nilibahatika kuhudhuria harusi hii. Ilikuwa ni harusi yenye mvuto sana, harusi ambayo ilinivuta na kunipa experience ya tofauti sana. Kitu ambacho niliweza kuvutiwa nacho ni pamoja na kumuona president, nazungumzia Engineer Hersi, president wa Yanga Sports Club, kufika kwenye ukumbi na kwa kuwahi kabisa. Imagine rais wa Yanga. Mimi sababu I was expecting rais wa Yanga yeye sehemu anaweza kahudhuria labda kwenye harusi ya GSM kwenye nini, lakini ameweza kuhudhuria mpaka kwa afisa habari wake. Unaweza kuona namna ambavyo wao wana ukaribu zaidi na watu wao, yani wao kama timu wana ukaribu. Cha msingi endelea kutazama video hii na utakutana na matukio mengi sana. Hamisa Mobetto yuko ndani, wachezaji wa Yanga wamekurabata na wake zao wamefurahi. Yuko Skudu Makudubela, yuko nani, wako wachezaji wengi, ziko story nyingi sana, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, and I see you next time. Ciao.
Mgeni amekula keki tayari. Huyu ndio mgeni wa Ally Kamwe. Jamani, yule mliambiwa kwamba amepandishwa ndege akalindwa na K4S Security, ndio huyu hapa. Amepandishwa ndege, tena sio ndege tu, Air Tanzania, ATCL. Hatari sana. Huyo ndio Ali Shaban Kamwe. Ali wako wengi, lakini Ally Kamwe yuko huyo mmoja tu. Asante sana. Pamoja na Ally Kamwe kuwa ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans, lakini yeye ndio mwenyekiti wa wasemaji. Sawa. Jamani, Alwatan Abdulaziz ni mwanahabari. Kama mlikuwa mfahamu, Alwatan Abdulaziz ni mwanahabari. Hivyo basi ni lazima awepo mwakilishi wa tasnia ya habari kula keki hii. Sio mimi, mimi ni MC. Pamoja na kwamba ni mwanahabari, lakini leo mimi ni MC. Sasa watu wawili tu kutoka kwenye meza ile pale. Ile ni meza ya waandamizi, meza ambayo imekusanywa na habari, watu ambao wanafanya kazi.
Kwenye tasnia moja na Alwatan Abdul Aziz. Bwana DJ, niletee watu wa maana kabisa. Wanahabari ambao wamekuja kumuunga mkono mwanahabari mwenzao. Kuna vita kubwa sana nani aje kula hii keki. DJ Idrisa, niletee wanahabari waje kula keki hapa. Yaani tuna tabia ya kupendana sana. Yaani hii ndio sifa ya wanahabari. Yaani tunapendana mno, na usishangae kuona watu wameacha kazi, wameomba ruhusa ya vipindi, wameomba ruhusa ya kutokwenda safari kwa ajili ya Alwatan Abdulaziz. Huu ni upendo tu ndio ambao umejaa hapa. Jamani, mimi ni washukuru sana kwa zoezi hili la keki. Nawashukuru sana na bila shaka sasa muiweke. Alwatan anasema eti mimi sijakula jamani. Jamani niwaambie shemeji tumepata. Ana kila kitu mnachojua nyinyi. Ana kila kitu mnachojua nyinyi. Mko tayari kwa ajili ya Engineer Hersi Ali Saidi? Mpo tayari kwa ajili ya Le President? DJ, kwa namna ya kipekee kabisa, kwa namna ya kipekee kabisa, Rais wa Young Africans anataka kumuonesha kijana wake kwamba jinsi gani ambavyo anampenda na jinsi gani ambavyo amekuja kwa ajili ya kuipendezesha shughuli yake. Sasa hebu nifanyie kitu kwanza. Nifanyie kitu kwanza DJ Idrisa. Nifanyie kitu kwanza alafu niwaambie kinachofuata ni nini. DJ Idrisa.
Ndugu zangu pamoja na wazazi wangu pamoja na rafiki zangu na wafanyakazi wenzangu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo. Mbele yenu hapa kwenye meza kubwa yupo baba yangu mzazi. Yeye kipindi cha ujana wake alikuwa akicheza sana mpira. Kwa hiyo mpira na kitu ambacho nakifanya sasa hivi vipo kwenye damu. Baba yangu almaarufu kama Mzee Zumba. Wale watu wa zamani wanaofahamu mpira wanajua Zumba alikuwa nani. Yaani leo hii kwa mfano Ally Kamwe ajiite Haaland, sifa ya ufungaji. Sasa Ally Kamwe atajiita kwa sababu hafanani na Haaland, lakini baba yangu aliitwa na watu. Naomba usimame mbele za watu, baba yangu mzazi Mzee Shomari Suleiman, watu waweze kufahamu. Asante sana. Hiyo kofia sio Mwijaku, ni baba yangu. Sije mkasema kofia ya Mwijaku, ya baba. Lakini pia yupo ameambatana hapa na mama yangu mzazi pia, Bi Zainat Juma Kasamalu. Roho ya babangu hii. Mama, nakuomba usimame uweze kuwasalimia. Lakini kwetu sisi kuna familia mbili. Baba yangu yupo na rafiki yake tangu udogoni mpaka hivi walipofika wanazeeka pamoja. Mzee wangu Jora Mbashange, rafiki kipenzi wa babangu, simama wasalimie wananchi. Mke wake rafiki yake baba yangu ana rafiki yake ambaye ni mama yangu. Nao wapo hivi, wameshibana, kila unapokwenda utawakuta pamoja. Wametoka Morogoro Mikumi, wamepanda basi mpaka hapa kwa ajili ya shughuli yangu ya leo. Nakuomba usimame Mama Bashange kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zetu. Leo hii nataka niwatishe K4S Security. Ninaye anko wangu kamanda kabisa, Anko Shebe. Hapa ipo, hapa ipo, kila sehemu ipo. Simama wasalimie ndugu zangu. Asante sana. Lakini wanasema mjomba ni mama.
Jomba ni mama, mjomba ni baba. Nitadeka wapi mimi kama mama akiniambia leo bwana mambo magumu? Jomba wangu Rajab ambaye umerithi jina la babangu, simama wasalimie ndugu wa mke wangu pamoja na watu waliohudhuria siku ya leo. Sasa nipende kutambulisha kwa ujumla. Meza ya mbele kabisa ni wawakilishi kutoka klabu kubwa, klabu namba 1 hapa Tanzania, Young Africans. Meza ile ipo na rais wa Young Africans pamoja na rais wa vilabu vyote barani Afrika, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said, na kuomba usimame uweze kuwasalimia ndugu zangu, ndugu wa mke wangu pamoja na wote waliotangulia hapa. Lakini kwa nafasi ya upekee kabisa napenda kumtambulisha mtendaji mkuu wa Young Africans. Huyu akitia tiki mshahara unaingia, Ruksana utafurahi. Asipotia tiki mfuate yule Andre Mtine. Na kuomba usimame uweze kuwasalimia wananchi. Pamoja nao ameongozana pamoja na staff wenzangu, wafanyakazi wenzangu wa Young Africans. Naomba msimame kwa pamoja kwa ajili ya kuwasalimia ndugu wa mke wangu na wageni waalikwa siku ya leo. Naombeni msimame na muweze kuwapungia. Asante sana. Mbali na hapo, wapo wachezaji wanaotupa raha siku zote. Bila shaka harusi hii imehudhuriwa na asilimia 99.9 na wanayanga. Kama nitaongopa mtaweza kuona hapa. Kwa kipekee napenda kuwatambulisha kwa majina mmoja mmoja, nikianza waziri wa raha, my brother, warmly welcome and thank you very much for coming. Now it's your time to stand up and say hi for our guest here and my wife, Skudu Makudu Bela Manoka. Hang up and thank you. And your wife also, Madam Makudubela, asante sana, asante sana, asante sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumsimamisha MVP. Yes, atakuwa MVP msimu huu, lakini bala lake wengi wanalijua. Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou, simama juu uweze kuwasalimia watu. The MVP himself, thank you, thank you so much. Merci beaucoup mon ami, merci beaucoup. Mbali na hapo yupo golikipa wetu ambaye tunajiamini leo hii hata ukimkosa Djigui Diarra yupo Abu Talib Msheli kwa ajili ya kuhakikisha wananchi tupo katika lango salama. Abu Talib Msheli, sema hai kwa wananchi. Mbali na yeye yupo nahodha wa Young Africans, El Capitano Dickson Nixon Job, mzee wa kazi, simama wasalimie wananchi. Asante sana. Asante sana kwa kuja. Lakini mbali na hapo ipo mbavu ya kulia. Alisema kazini kwake kuna kazi, lakini akaacha kazi, akaja kwenye harusi ya Alwatan, akaja kwenye harusi ya Ruksana Hassanali Ladha. Kibwana Shomari, wasalimie wananchi wenzako. Mbali na hapo yupo pia ubavu wa kushoto wa Young Africans, Nixon Kibabage, naye amekuja kwa ajili ya shughuli yetu ya leo. Asante sana. Mbali na hapo niweze kumtambulisha kwa upekee kabisa ndugu yangu, rafiki yangu ambaye amemtafuta mgeni, amefanya fujo zote hizi kwenye mitandao ya kijamii, akawaambia watu watakuja na mgeni wake, na alhamdulillah, mashallah, msemaji wetu, meneja habari na mawasiliano Young Africans, mwenye mgeni wake, mwenye shughuli yake, lakini pia ni kaka yangu Ali Shaban Kamwe. Asante sana. Lakini pia mimi nina makaka, kaka zangu ambao tumekuwa pamoja katika rika tofauti, katika nyakati tofauti. My dear brothers and sisters, upande wa Fabulous hapo Abdulrazak, naomba msimame kaka zangu muweze kuwasalimia wananchi na watu wote ambao wamefika siku ya leo. Asante sana. Mwisho kabisa, mama zangu wadogo, dada zangu na ndugu zangu wote wanawake, naomba msimame kwa ajili ya kuwasalimia wageni waalikwa, muweze kumsalimia pia mke wangu Ruksana Hassan Ladha, Lulu, Mariam, Fatma, Auntie Luna, Rehema, Brother Mohamed. Asanteni sana, nashukuru sana.